Kwa ajili ya uwepo wako Bwana, wewe ni nguvu zangu, sasa
Nakutamani
sasa uwepo wako, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, kama wewe Yesu.
Yesu, jina lako Yesu, nakutamani,
Mashika mahali hapa Bwana, sasa uwepo wako, sasa nguvu zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Bwana,
nakutamani, hey, hey, nakutamani.
wewe mamlaka, sasa uwepo wako, sasa nguvu zako, sasa mkono wako katika maisha yetu, katika utukufu Bwana, weka mikono Yesu, weka mikono uwepo wako, Roho wako Mtakatifu Bwana, ashuke mahali hapa, sasa Yesu, ashuke mahali hapa, wewe una uwezo, wewe una nguvu, wewe una mamlaka, hakuna kulinganishwa na wewe Bwana, hakuna kupewa nguvu isipokuwa wewe Bwana.
Thank you, Lord.
Twakupa nguvu Bwana, twakupa sifa, twakupa mamlaka, kwa kuwa wewe ndio unastahili.
Thank you, Lord. Mtakatifu, Mungu mwema, Mungu wa ajabu, Mungu wa baraka, usiyeshindwa majira haya Bwana, tukuingia kwao na kutoka kwao. Unajua kunena kwao, unajua Bwana kuenda kwao, unajua Mfalme mioyo yao walipofika katika nyumba hii Bwana, mioyo yao najua kile wanachokitamani. Ninaomba Roho wako tu akatembea akaonekane juu ya maisha yao, nguvu zako tusikawe juu ya maisha yao, e Bwana. Kuna wale wameingia katika nyumba hii, wengine hata wamefungwa Bwana, wengine wamerushiwa roho ya rejection, roho ya kukataliwa, roho isiyokuwa na mafanikio, roho isiyotaka wafike mbali, roho isiyotaka wapanuke, roho isiyotaka waonekane watu. Hiyo roho na vizuizi vya huyo mwovu shetani ambavyo ametuma kung'ang'ana na maisha ya watoto wa Mungu, ambavyo ametuma kung'ang'ana na maisha yao na watoto wao ndani ya hewani ya majini, tunakamata kila roho zote na nafsi zote zilizojituma na kutumwa katika maisha yao, zisiwe na uwezo wala mamlaka. Kamata kila roho. Katika jina na kila roho iliyoinuliwa tumeiangusha, tumeishusha. Kila mamlaka iliyoinuliwa tumeiangusha. Kila maroho yaliyojiinua tumeiangusha. Kila mauti iliyoinuliwa kwa jamii yenu tunaiangusha. Kila vita, kila mikosi, misukosuko, magonjwa, maagano tunaangusha katika. Inua mikono yako miwili juu, sema: E Bwana Yesu, Mwana wa Mungu uliye hai, kila roho inayo operate ndani ya maisha yangu pasipo idhini yangu, pasipo mimi kujua, kila roho inayo operate ikiniconfuse, ikiniletea shida, roho wa umasikini, roho wa magonjwa, roho wa mapepo, roho wa ndoto mbaya, kuanzia sasa na kukemea, na kukemea, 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 kukemea sasa, kukemea sasa kila roho aliyevamia maisha yako, piga.
Iliyofungwa inafunguliwa, kila kukataliwa inaondolewa, kila vita vinaondolewa, magonjwa ya watoto kwa nyumba inaondoka, visirani kwa nyumba inaondoka, mapepo kwa ndoa inaondoka, kukataliwa kwa maisha inaondoka, vita vya miovu ya shetani vinaondoka. Katika inua mikono, sema: E Bwana Yesu, kuanzia leo nisamehe dhambi na makosa yangu. Kuanzia sasa chukua nafasi ndani ya moyo wangu. Maanisha kwa sauti, kuanzia sasa chukua nafasi kwa moyo wangu. Kuanzia sasa, wewe dhambi niache, wewe nguvu za giza niache, wewe laana, wewe laana, wewe ndoto mbaya, wewe majeneza, toka ndani yangu, toka ndani yangu, wewe ndoto mbaya, toka ndani yangu, katika, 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 katika. Naamini, naamini, oh, Yesu utafanya njia. Rakaposeke, reketerebo sakapapa, rekeraraba, yantarabosekeyana. Hey, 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 hey.
Bwana Yesu, utafanya njia.
Inawezekana.
Sijui utakavyofanya. Hata kwa mifupa mikavu.
Rabosika mama sika
Thank you.
Yantararabasika
Asante Yesu. We glorify your name.
yatararabasika yararamasente
Thank you, Jesus. We glorify your name, we honor your name because you are the God of wonders, Father. In the mighty name of Jesus, we lift up our hand as we honor you, as we adore you, King of glory. There's none other God like you, King of glory.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you for your healing.
Asante kwa uponyaji wako.
Thank you for your healing.
Asante kwa uponyaji wako.
Thank you for your blessing.
Asante kwa baraka zako.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you for your transformation.
Asante kwa kutubadilisha.
We are transformed now.
Baba, umetubadilisha sasa Bwana kwa damu yako na hata kwa Roho wako Mtakatifu.
by your blood and by your Holy Spirit. Thank you for your holy name.
Asante kwa utakatifu wako.
Thank you for your holy name, Jesus.
Asante kwa jina lako takatifu Bwana.
And thank you for the helper, Holy Spirit.
Na asante kwa yule msaidizi Roho Mtakatifu.
We have seen him moving here and there.
Tumemwona hapa akizunguka hapa na pale.
We have seen him untying other people's hands and legs.
Tumeona akifungua watu wengine mikono na hata miguu.
We have seen him untying businesses from your children.
Tumeona akifungua biashara kutoka kwa watoto wako Bwana.
Father, and those who believe, let them be prosper now.
Baba, na wale wanaamini wacha wakaweze kuinuliwa na wakaweze kuendelea.
For those who believe, Lord, let them prosper in the mighty name of Jesus.
Kwa wote wanaoamini wacha wakaweze kuinuliwa na kuendelea kwa jina la Yesu.
And those who are caged, they are out from the cage now.
Na wale ambao kwamba walikuwa katika vifungo wako nje ya vifungo sasa.
I can see they are out from cage now.
Naona kwamba wako nje ya vifungo kutoka sasa.
In the spiritual world, I can see you are out of cage now.
Katika ulimwengu wa kiroho naona kwamba uko nje ya
You are free in the mighty name of Jesus.
uko nje katika jina kuu la Yesu Kristo.
You are free in the mighty name of Jesus.
Uko nje katika jina kuu la Yesu Kristo.
The Jesus who died for us.
Yesu aliyetufia pale msalabani.
The Jesus who humiliated himself in the cross of Calvary.
Yesu wale ambao walimkejeli pale msalabani.
You are free in the mighty name of Jesus.
Uko huru kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Whatever you are trying, failing, trying, failing, now is going to be passed in the mighty name of Jesus.
Chochote unachojaribu kinaanguka, unajaribu kinaanguka, kinaenda kutoka mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Shaka. I can see you are going far in the mighty name of Jesus.
Na wala unaenda mbali kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Any curses that was on your head is out now in the name of Jesus.
Kila laana yote ilikuwa juu yake.
I prophesy you will make it in the name of Jesus.
Yeyote anasema kwamba hautafaulu na natabiri kwamba utafaulu kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Anything that was lost is coming back.
Kila kitu kilichopotea kinarudishwa.
Anything that was lost is coming back.
Kila kitu kilichopotea kinarudishwa.
It's the year of receiving back what we lost.
Ni mwaka wa kupokea vile
It's the year of restoring our life
Ni mwaka wa kurejesha maisha yetu katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Just raise your hands up.
Sasa inua mikono yako juu.
Just raise your hands up.
Inua mikono yako juu.
I don't know what you lost.
Sijui kile kilichopoteza.
I don't know what you lost.
Sijui kile ulichopoteza.
I don't know what you are crying for.
Sijui kile ambacho unalilia.
I don't know what brought you in the church.
Sijui kile kilichokuleta kanisa.
But you can raise your hands up and tell God, I thank you for what I lost.
Lakini unaweza kuinua mikono yako juu
I'm going to receive.
na umwambie Mungu kwamba nashukuru kwa chochote ambacho ulipoteza kupokea.
Raise your hand and tell God, I'm receiving what I lost.
Inua mikono yako juu na mwambie kwamba Mungu anaenda kupokea chochote kilichopoteza.
It doesn't matter how doctor told you,
Haijalishi daktari alikwambia nini,
but you can receive it now.
lakini unaweza kukipokea sasa.
Tell God, I'm receiving what I lost.
Chukua sasa, unapokea kile ulipoteza.
I don't know what you lost. Is it a job? Is it money?
Sijui kile ulipoteza, sijui ni kazi, sijui ni pesa, sijui ni watoto,
Is it children? Your womb is going to be open now.
ya kwamba tumbo lako linaenda kufunguliwa sasa.
Whatever you lost now, tell God, I'm receiving it.
Chochote mwambie Mungu kwamba nakipokea.
Tell God, I'm receiving healing.
Mwambie Mungu napokea uponyaji.
It's coming.
Inakuja, unakuja, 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 unakuja.
It's coming. It's coming. It's coming. It's coming. Ba, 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 ba.
Kwa mifupa mikavu una uwezo wa kupa uzima.
Akasema na yote imekwisha.
Yes, Lord.
Natangaza ukumba umekwisha.
Umekwisha.
Natangaza kudharauliwa kumekwisha.
Katika jina la Yesu.
Natangaza kulazwa hospitalini kumekwisha.
Katika jina la Yesu.
Natangaza kliniki ya daktari imekwisha.
Kwa jina la Yesu.
Natangaza laana imekwisha.
Kwa jina la Yesu.
Natangaza umasikini umekwisha.
Kwa jina la Yesu.
Natangaza kuonewa imekwisha.
Jina la Yesu.
Natangaza vifungo vimekwisha.
Jina la Yesu.
Natangaza kila chochote kilichofunga maisha yako imekwisha. Imekwisha.
Kwa jina la Yesu.
Baba, tunakushukuru kwa neema ya Roho Mtakatifu.
Tunakushukuru Bwana. Yes, Lord.
Kwa neema ya nguvu zako.
Ndio Bwana.
Uliyoyatenda ikawe miracle, permanent miracle.
Uwe muujiza wa milele.
Permanent miracle.
Muujiza wa milele.
Aliyetaka mtoto, mpe mtoto mwanaume mchungaji.
Yes, Lord. Katika jina la Yesu Kristo.
Mpe mtoto mwanaume mchungaji.
Kwa jina la Yesu.
Mpe mtoto mwanaume mchungaji. Mpe mtoto mwanaume mchungaji.
In the name of Jesus.
Na wewe tumbo uliyeambiwa una fallopian, una fibroids.
Yes.
Wewe tumbo uliyeambiwa una vidonda. Wewe fallopian uliyeambiwa huwezi kubeba mtoto. Pokea! Papa! Papa, pokea! Anything that was prophesied by doctor or by anybody,
Kila kitu ambacho kilitabiriwa na mtu awaye yote.
I don't care.
Sijali.
I care what God said.
Ninachojali ni kile Yesu Mungu aliposema.
And God is telling me you are going to receive.
Mungu ya kwamba unaenda kupokea.
Something is happening now.
Kitu kinafanyika sasa.
Something is happening now.
Kitu kinafanyika sasa.
You can confirm it on your stomach. Something is happening now. I can feel it. I can feel it. I can feel it. And the woman came to Jesus and said,
Na yule mwanamke akakuja kwa Yesu akasema,
I just touched your garment.
nilikuwa
My blood is over.
damu yangu imekwisha.
My blood is over.
Damu yangu imekwisha.
My situation is over.
Damu yangu imekwisha.
My struggling is over. My cry is over. My frustration is over. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nani aliyesema hutafaulu? Nani aliyesema hutapita? Nani aliyesema hutapenya?
Hakuna.
Nani aliyesema hutafaulu? I raise my hands up on your behalf of your way.
Nainua mikono yangu juu kwa
The Bible says when Moses was raising his hands up, the Israelites were winning war and battles.
Biblia inasema kwamba Musa Waisraeli walikuwa wakishinda vita.
As I raise my hands up, everything must bow in your life.
Napoinua mikono
As I raise my hands up, every situation must bow on your life.
kila hali lazima isujudu katika maisha yako. Lazima kuinamie katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Everybody, you are touched by the power now. You be touched by the power now.
Kila mtu umeguswa na nguvu, umeguswa na nguvu.
You be touched by the power.
Wacha guswa na nguvu.
Be touched by power. Be touched by the power.
Wacha guswa na nguvu. Wacha guswa na nguvu.
Those who are ready, those who are ready, the power is there.
Wale wako tayari, nguvu ziko pale.
Close your eyes and feel the Holy Spirit.
Macho yako na hisi.
Close your eyes and feel the Holy Spirit.
Funga macho yako na hisi Roho Mtakatifu.
Be touched, be touched, be touched, be touched.
Guswa, guswa, guswa.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Mtu